Hizo mbili kuwe na wabunge watano, na hiyo izidi kugawanywa hivyo. Na unajua mbunge anakuja na milioni 100, bilioni 100. Tulikuwa tunaomba sisi kama wana Azimio tupate wabunge 70. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni more than 7 billion zimeongezeka. Sisi hatutaki maneno kujua nani anatawala, nani anafanya hivi. Tunataka kuona pesa ile tuko naye iko wapi, biashara yetu inaendelea wapi. Kenya si lazima itawaliwe na Mkikuyu, si lazima itawaliwe na ukoo. Sisi tunasema tunataka utawala na tunaona tunataka nafasi nzuri ya kufanya biashara zetu, kufanya bidii yetu, kufanya michezo yetu, kama tunataka kutembea, tunatembea nchi zingine na tuwe na maneno mazuri. Hapo zamani nimesikia watu wakisema ya kwamba viongozi kadha wa kadha wamesema ati tuko na 50% ya ile kazi tuko naye. Mimi nikiangalia hivi ninaona kama tuko na 20%. Na ningeomba Rais wa Kenya ambaye ni William Samoei Arap Ruto, hii kazi ya watu wa mlima, watu wa mlima walikuchagua na kura nyingi sana. More than 2 million votes zilitoka hapa kumlima. Na hata sisi wa marafiki zetu walikusaidia, hata kama sisi hatukukupea kura. Na wale walikupea kura na wale hawakukupea kura. Hii ni wakati wa watu wakuje pamoja, kuacha tofauti zote, tuongee maneno ya mlima. Na hiyo sauti moja ndio itatusaidia. Hiyo umoja ndio itatusaidia. Unity is strength.
Saizi kuna vita kati ya ni nani atakuwa kingpin wa mlima.
Yes.
Na labda kivyako tu, manake hiyo ndio jambo ambalo linaweza kuleta watu wa mlima pamoja. Kivyako unaonaje mambo ya nani kingpin, nani ndio si kingpin? Hiyo inawarudisha nyuma kama jamii ama inawapeleka mbele?
Ile kitu ya muhimu kwa sasa si kufikiria nani atakuwa kingpin. Ile kitu ya maana ni umoja wa nchi, ni upendo wa nchi na vile watu watakuja pamoja. Ningetaka nikupatie maneno mazuri, na maneno mazuri inatoa nyoka pangoni. Si kuongea maneno ya nani atakuwa nani hajakuwa. Ile kitu sasa mimi nimeanza kusimama naye ni umoja, na yule atakayekuunganisha watu wote wote pamoja na kuwaonyesha upendo na kuwaonyesha njia, huyo ndio kiongozi ambaye atakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na kwa sasa tuko mbioni kuwaleta pamoja wote, na ninaamini mwisho kabisa mimi nitakuwa nikimaliza hii kazi, maana wengine wote sioni kama kunaye yako tayari. Wengine wako biashara zao nini na nini, na mimi niko tayari kushikana na watu wa mlima, kuwaonyesha njia, kuwajulisha tunaenda wapi, tunatoka wapi, na kuwafunza maneno ya biashara ili tusimame imara kama mlima. Uko na swali lingine?
Okay, juzi chairman, ulifanya mahojiano na runinga moja, ukasema kwamba hivi karibuni uta launch your own party.
Yes. Yes. Yes.
Labda kuna mpango wa chairman maybe 2027 au 2032 kuendelea kuja kusimama kiti cha urais.
Unajua nimekuambia Rift Valley iko na UDA. Wajaluo wako na ODM, Wakamba wako na Wiper. Hata hapa mlima lazima kuwa na unity ya chama. Lazima tuwe na unity of purpose. Kwa sasa sitaki kuambia itakuwa namna gani, lakini itabidi tukutane sisi wote sehemu zote ili tujadiliane, tuone itakuwa ni nini, lakini nitawatangazia hivi karibuni vile kutakuwa, kwa sababu sasa tunaongea wazee, wasichana, wamama na hata watu wa kanisa na watu wa biashara, tuone tunatoka na jina gani, lakini naamini ya kwamba itatoka jina moja.
Swali la mwisho tukimalizia, nani ndio kingpin saizi wa mlima?
Yes. Saizi wacha tuseme hii mambo ya kingpin, Uhuru hajaresign. Hajaresign hii kiti. Wakati Uhuru amekuja hapo Akafanyika kingpin, kulifanyika sherehe kubwa sana ya kusema huyu ndiye. Lakini sasa ni lazima sherehe ingine kubwa kama hiyo ifanyike ili tujue ni nani anashikilia mlima vizuri. Wote ambao wako na tamaa ya kushikilia mlima waje kwenye mkutano. Wananchi ndio watakaamua na Mungu wao, sio kazi yangu kuamua. Ikiwa ni wengine ni sawa, ikiwa ni sisi ni sawa, lakini tunaomba, kila mtu anaomba kivyake apate hii kazi ya kuunganisha Wakenya.
Asante sana.
Swali la mwisho tukimalizia.
Yes.
Tumeona naibu wa rais amekuwa akipigania sana watu wa Mount Kenya.
Yes.
Akisema anataka afanye ukulima watu wa Mount Kenya wafaidike. Maybe unadhani hiyo pia ni kujitengenezea nafasi yake kama kingpin wa Mount Kenya?
Mimi sitaki kuongelea mtu yoyote. Yeye ako na mdomo wa kujiongelea. Nafikiri hiyo swali ni vizuri kumuuliza yeye mwenyewe, kwa sababu sitaki kuingilia mambo ya ndani ya kiongozi yoyote, maana hata mimi sitaki kuingiliwa. So hiyo ni mambo yake yeye mwenyewe kama kiongozi.
Asante sana Chairman.
Yes.